Nataka nizungumzie tukienda direct specific kabisa ni kwamba kwanza nitazungumzia issue ya Nape Moses Nnauye ambaye ni mwanachama wa CCM. Amekuwa akitamka matamko ambayo kwa kweli mimi naona hatendi haki ndani ya Chama cha Mapinduzi. Moja ya tamko ambayo amewahi kuyatamka ni kuhusiana na kuwa na hisa ndani ya CCM, kitu ambacho CCM sio kampuni au sio shirika au taasisi. CCM ni chama cha kisiasa ambacho kimesajiliwa kwa mujibu wa taratibu za uendeshaji wa shughuli za siasa. Kwa hiyo unaposema una hisa katika chama cha siasa, maana yake huwatendei haki wanachama wanaofanya kazi ya kukitumikia chama usiku na mchana. Lakini jambo lingine anasema ametumikia chama nusu ya umri wake, lakini kuna watu ndani ya CCM wametumikia chama maisha yao yote na hawakustahili na hawakupata cheo cha aina yoyote. Jambo lingine nimekuwa nikimsikia mara nyingi sana akizungumzia swala la yeye amekitumikia chama, lakini baba yake pia Nnauye amekitumikia chama. Lakini kwa ufafanuzi tu labda niwasaidie Watanzania. Ukisoma taarifa ya tano ambayo ilisainiwa na Mwalimu Nyerere mwaka 1963 inasema kabisa kwamba hii taarifa ya tano kwamba katika chama cha tano, katika kufanya transformation kutoka taa kuja tano, watu waliokuwa wakifanya maamuzi walikuwa ni watu watano. Taarifa inamtaja Dossa Aziz, John Rupia, Abbas Saksi, anatajwa Ali Saksi na Mwalimu Nyerere. Hawa ndio walikuwa executive committee ambayo ilifanya transformation kutoka kwenye taa kwenda kwenye tano. Na wale ndio waliosimamia mchakato mzima wa chama cha tano kupata uhuru katika nchi yetu ya Tanzania. Sasa tukianza kutaja baba zetu wamekitumikia chama, sasa hawa watoto wa kina Dossa Aziz, wa kina Ali Saksi, Abbas Saksi, sijamuona mtoto wa viongozi wa kina John Rupia, watoto wao wako wapi? Wale ndio waliofanya kazi kubwa ya kufanya transformation na kukipatia uhuru chama cha tano na nchi yetu kuwa uhuru. Kwa hiyo tukitaja habari za baba zetu, kuna watu baba zao walijitolea fedha, kuna watu baba zao walijitolea mali zao ili kuhakikisha kwamba nchi hii inapata uhuru. Lakini watoto wao mpaka sasa hivi hawako kwenye mamlaka na positions za aina yoyote. Kwa hiyo hii jambo la kutumikia chama sisi na baba zetu kwa mujibu wa katiba ya CCM ni kujitolea, ni kufanya matoleo. Kwa hiyo haina haja ya kuwa na compensation. Lakini jambo lingine labda niliseme tu leo ambapo sijawahi kusema mahali popote. Nimemsikia Nape pia akisema kwamba wao wamekitoa chama shimoni. Wakina Nape wameingia madarakani mwaka 2012 ambapo CCM katika uchaguzi wa mwaka 2010 CCM imeshinda kwa asilimia 61. Lakini katika uchaguzi wa 2015 ambapo wakina Nape wakiwa madarakani CCM tumedrop mpaka tumeshinda kwa asilimia 58. Kwa wao walikitoa shimoni, wao walikiingiza shimoni chama. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo lingine, mimi wakati nagombea urais kuna vitu ambavyo nimeviona ndani ya CCM sijawahi kuviona mahali popote wakina Nape wakiwa madarakani. Jambo la kwanza ni mgombea urais kubadilishana jimbo na mtu katibu wa NEC itikadi na uenezi. Kitu ambacho sijawahi kukiona ni kwamba mgombea urais anakwenda kugombea urais alafu anamwachia jimbo lake mtu aliyeko kwenye chombo cha maamuzi. Alafu huyu huyu mtu ambaye akapewa jimbo, na ni kweli tumeona na nili jina lilirudi, hakukatwa jina akaenda kupigiwa kwenye neki. Umeona? Kwa hiyo mimi nilihisi kabisa sisi wagombea nafasi ya urais hatukutendewa haki. Na yule mtu ambaye hajatutendea haki leo ndio anasimama kwenye kadamnasi na kuambia watu bila wao CCM isingekuwa madarakani. Kitu ambacho ni injustice, ni kitu ambacho hakipo katika CCM. Nikwambie, watu wanaofanya kazi kubwa na kuifanya CCM kuwepo pale ilipo ni viongozi wa matawi, wenye viti wa matawi, kamati za siasa za matawi, makatibu wa matawi, ndio wanaokifanya chama kiwe vile namna kilivyo. Hawa viongozi wa kitaifa wanapokuja kwenye ziara zao wanakuta watu wapo, hawajui watu wametoka wapi, wanakuta mahali pa kulala papo, hawajui mahali pa kulala pameandaliwa vipi. Wanaotakiwa kupewa heshima ni hawa viongozi wa chini, lakini sio kwa istizai viongozi waliopo madarakani kwa sasa. Kwa mfano, chama sasa hivi kinafanya kazi nzuri sana. Ukiona yale majimbo ambayo tuliyapoteza mwaka 2015 ndio sasa hivi CCM mpya hii inarejesha. Mifumo mibovu iliyokuwepo mwaka katika mpaka kufikia 2015 ndio sasa hivi inarekebishwa. Zamani ubunge wa jimbo, kura za maoni, mtu anatembea na kadi 22,000, 23,000, 25,000. Kwa hiyo anachukua watu wake wananunua, waenda kumpigia kura kata moja, mtu anashinda kwa kura 23,000 na anatangaza kuwa mshindi. Ndani ya CCM iliyopita. Hayo mambo yamebadilishwa sasa. CCM tunaona ni CCM mpya na rais anafanya kazi kubwa na kazi nzuri sana ambayo mimi nadhani Sijuti hata milioni 1 yangu ile niliyoitoa wakati ule wa mchakato wa urais. Sijuti kwa sababu tumepata rais makini, rais mwenye strategies, rais mwenye focus, rais ambaye naamini taifa hili atalivusha na dunia itakuja kujifunza shughuli za kimaendeleo Tanzania. Hebu tumpe nafasi rais afanye kazi. Kuna watu walivyoinjinia mchakato wa kukatwa kwa Lowassa wakajua wao watakuwa viongozi wa kudumu ndani ya CCM, wakajua wao hapata kuwa na watu wengine wa mbadala zaidi yao. Sio kweli. CCM ni watu, ukipata cheo kitumikie, ukikikosa kaa utulie. Mbona kina Simbachawene wamekaa wametulia, wakina Mwigulu Nchemba wamekaa wametulia. Umeona? Kwa hiyo kuna watu wengine wanapiga kelele kwa sababu ya kupoteza zile nyadhifa zao. Walitaka kuwa bwana mikubwa sana. Tuwaache rais afanye kazi, tuache CCM mpya ichape kazi. Mimi naamini taifa CCM mpya imeongoza uchaguzi juzi hapa mkutano mkuu. Wagombea nafasi ya uneki wote walipata mahali pa kulala. Yaani chama kiliandaa mahala pa kulala. Wakati mimi nagombea urais, sisi tunakwenda Dodoma pale, vyumba vyote vimechukuliwa na miamba miwili. Kuna mwamba wa kaskazini na mwamba mwingine wa kusini. Ile miamba miwili ilichukua vyumba vyote. Sijui umenipata, ilichukua vyumba vyote Dodoma. Wagombea urais tulikosa mahali pa kulala, tukalala kwenye magari. Ulikuwa ukitaka kupata mahali pa kulala, basi ukubali kwenda kulala kwenye chumba cha mgombea mwenzio ambaye anagombea urais. Hebu jiulize, mtu mwenye akili timamu James Lange, unaweza kwenda kukubali kwenda kulala kwenye chumba ambacho kimepangiwa, kimekodishiwa na mtu ambaye mnagombea naye nafasi moja? Haiwezekani. Ili tulazimu tulale kwenye magari. Chama kilishindwa hata kuandaa utaratibu wa namna ya kuwaweka wagombea mahali pa kulala. Wakati ule mkutano mkuu ulikuwa ni mkutano mkuu maalum ya uchaguzi, alafu wale wanaenda kupigiwa kura ambao wagombea hawana mahali pa kulala. Hebu unaona jambo la ajabu hilo. Kwenye mkutano mkuu ndani ya ukumbi wagombea urais hawakuwa na nafasi ya kukaa. Alafu cha ajabu eti watoto wa viongozi wana special reserving area ya kukaa. Mimi sijawahi kuona hiyo tangu nimezaliwa. Sijawahi kuona. Niliona CCM hiyo iliyopita, ambayo sasa hivi yanafanywa marekebisho. Jambo lingine, muulize swali very very good question. Swali lingine, eti cha ajabu mgombea wa nafasi ya urais anakwenda kwenye wilaya, kwenye mikoa, ofisi za chama ndio zinashughulikia kutafuta maspika, kualika wananchi waje wamsikilize. Viongozi CCM ya juu ilikuwa inayaona hayo na haikukemea mahala popote. Hiyo hali ikampelekea Lowassa amezunguka kwenye mikoa, kila mtu ameona Lowassa na Membe amezunguka kwenye mikoa. Ndani ya CCM kila mtu kaona, na kila mkoa alipokuwa akifika walipokelewa kwa nderemo na shangwe na kupewa mkutano wa hadhara na wakazungumza na wananchi. Umenipata? Na viongozi wa chama wakisimamia. Mkulima alipata nafasi hiyo, Magufuli alipata nafasi hiyo, Agostino Ramadhani alipata nafasi hiyo. Kwa hiyo chama kitakiwa kitende haki, kikemee watu ambao walikuwa wakizunguka na kuandaliwa mikutano na viongozi wa chama. Jambo lingine ambalo nililiona, jambo ambalo lilinishangaza, mtu anatakiwa atafute wadhamini mikoa 15, lakini mtu mwingine anazunguka mikoa 21, chama kipo kinamwangalia. Mtu anatumia advantage ya kutafuta mass popularity na akijua kwamba nikikatwa jina nitatumia alternative. Chama hicho hiyo hiyo CCM ambao wanasema sasa hivi wamekitoa chama shimoni, hawa wote walikuwepo na walikuwa wakiona na hawakuchukua hatua zozote. Lakini cha ajabu kinachomshangaza mimi mpaka Mungu anashangaa, hao hao watu leo ndio wanakuja kutaka kukosoa jitihada nzuri za Rais Magufuli alichofanya. Mimi Rais Magufuli kushinda, mimi sina naye shida kabisa. Anafanya kazi nzuri sana ambayo mimi naamini kwa kweli sina wasiwasi naye kabisa, sina shaka naye kabisa.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba CCM iliyo ya kina Nape hiyo ambayo wanajisifu nayo haikuwa na lolote ambalo unaweza kusema kwamba lingeweza kutengeneza legitimacy ya mtu kusimama na kuthaminiwa kokote alipo hata kama ni mgombea urais.
Ni kweli mimi nakiri kabisa kwamba haikuwa na matokeo ya aina yote. Wao ndio wameshusha uneki kutoka ngazi ya mkoa kuja ngazi ya wilaya, na wagombea urais walikuwa wanainjinia kampeni hadharani, shahidi dhahiri, wanainjinia nani awe mneki, nani awe mneki. Yaani ilifikia mahali kuna waneki wa mgombea wa kaskazini na mneki wa mgombea wa kusini. Sio umenipata? Ilifikia stage hiyo, yaani wajumbe wa neki wamegawanyika kwenye matakwa hayo, hali iliyopelekea hata kwenye mkutano wa neki kwanza kumwimbia tuna imani na mgombea X. Kitu gani wanafanya? Kwa sababu lazima wamuimbie, kwa sababu yeye ndio aliyewaweka pale kwa gharama zao, chama kikiwepo kinaona. Walikuwa hizo kampeni zilikuwa za hadharani na mawakala wa wale wagombea nafasi ya urais walikuwepo hadharani, wanafahamika kwa majina, lakini chama hakikuteki action ya aina yoyote. Alafu hao hao tena leo wanasimama wanakuja kusema oh, sijui nini nini, hiki chama tumekitumikia sana, bila sisi. Sio kweli, sio kweli. Wao ndio wamekipeleka chama shimoni, sio kukitoa chama shimoni. Hayo sasa hivi mali za chama ambazo zimefanywa uhakiki na kubainika madhaifu makubwa yamepatikana wakati katika utawala upi? Si utawala uliopita wakina Nape mwenyewe.
Hiyo mimi naamini kwamba sasa hivi mbinu za kiufundi zimebadilika ndani ya chama, yale majimbo tuliyapoteza tunayarudisha tena, na yale kata tulizozipoteza tunazirudisha tena, na ninaamini uchaguzi unaokuja tutafanya kazi, CCM itashinda kwa kishindo cha ajabu na dunia itakuja kujifunza siasa ndani ya CCM.
Unamwambiaje Nape Nnauye, mbunge pamoja na wengine ambao wana hizo element za kuona kwamba labda wao bila wao chama hakitaweza kwenda?
Niwaambie kwamba chama kimekuwepo, ukiangalia TAA imeanzishwa mwaka 1928 na ndio chimbuko la CCM. Tukafanya transformation siku ya tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 1954 kutoka kwenye taa kwenda kwenye tano. Palikuwepo na viongozi waliopita kuinjinia hizi shughuli zote. Tumekuja kwenye CCM mwaka 77. Sio umenipata? Pana viongozi wengi waliopita na uongozi ni kupeana vijiti. Kuna jambo moja ambalo naishangaa CCM na viongozi watokana na CCM. Wanapokuwa madarakani wanaisifia serikali na wanasifia chama na wanakisema vizuri chama. Wakitolewa kwenye zile position wanageuka wanakisema vibaya chama na viongozi wa chama na watu wa chama. Muwe mnaendelea kukisema chama mkiwa ndani ya madaraka na nje ya madaraka.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au tahasusi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.